Uulize kila mmoja, ukienda kwa duka kununua nguo, Wini, si unanunua ile nguo yenye rangi unataka? Sasa hivyo ndivyo naye Roho wa Mungu anafanya. Kwa hivyo kama ndani yako umevaa rangi ya uongo, Mungu atakuletea vitu za uongo, mwanaume wa uongo, baraka za uongo, biashara ya uongo. Kwa hivyo hakuna venye utasucceed. Kwa hivyo utakuwa umefugika plus kufugika, utajaribu kujitoa ushindwe. Haleluya! Na utakuwa umefugiwa na ibilisi uanze kuteseka. Kwa hivyo lazima uelewe, uvue uongo wote, ubakise ukweli, ubakise kufanya mapenzi ya Bwana ili uweze kushinda. Haleluya! Bwana ni nini? Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anaongea, hivyo ndivyo Mungu anataka tukae ili tuweze kufanikiwa, tuweze kuenda mbali. Bwana ni nini? Naenda kunisomea 26.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Aha. Aha.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Aha. Hebu sikiza, anakubalisha, Mungu anakubalisha tukuwe na hasira. Hasira ni kawaida. Mtu ukasiriki, tunaambiwa aje mama? Ama unasikia? Jini unasikia? Unaambiwa kwamba mama Jeni, ukikasirika ni sawa, lakini jua isiishe kama bado kuna hiyo hasira. Kwa maana ukibeba maneno huko kwa roho na jua iishe ukiwa na ile hasira, itakuletea shida. Itaanza kukunywa ile kiroho uko naye, itaanza kukunywa ile neema ya Mungu. Lakini ukasirika tu siku hiyo tu, jua ikiisha wewe umesahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwe na moyo wa kusemehea, uwe na moyo wa kukosa kubeba maneno. Kila Bwana ni nini? Haleluya. Siku moja Mungu aliniambia vile mnabii ameniambia, mtu mmoja, kila mtu tu na hii nyumba, hata kama ni tabia zao wengi wanafanyanga watoroke, atawalete tu. Bwana asifiwe. Unatokelezea jambo tu. Nikakaa hapa nikaona tena mapaturu akuja na kitu. Kwa hivyo Mungu kuna venye huwa anafanya kwa sababu kazi hii ni yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima kuambiwa kwamba jua inaambiwa isikuchwe, yani isiishe bado ukiwa na ile hasira. Bwana asifiwe. Kwa maana ukifanya hivyo nini itafanyika? Ukibeba, tumeona uongo, tumeona tamaa, sasa tunataka tuone hasira. Hasira pia inaleta nini? Inaleta dhambi kwako. Bwana asifiwe. Ibilisi anaingia kwako kwa sababu ya hasira peke yake. Hebu soma tusikie.
Wala usipe ibilisi nafasi.
Aha. Wala msipe ibilisi nafasi kwa sababu ya hasira. Kwa hivyo hasira ukilala nayo mpaka asubuhi, inamaanisha ibilisi ataingia kwako kwa sababu hujafanya dhambi. Haleluya. Lakini umekasirika. Kwa hivyo kama kuna mtu umekasirikia, ninakuomba umwachilie, usahau na ya kale, uangalie mbele. Kile kinafanya niendelee mbele, wenye wako hapa saa hii, wale walikuwa hapa, nyinyi ndio mnarudi, wenye walikuwa mtaona Sunday ni wajui, ni wageni wote. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu anaenda kibadilisha, na ni kwa sababu mimi na mimi sibebi maneno yaliyoisha. Huwa ninaanzia na mtu mahali tunaanzia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe hata kama utakosa na mtu na ukasirishwe, usibebe ile hasira. Mwanamke anasema huyu mwanaume venye amekaa na yeye. Ah, huyo kwanza wakati anasema akiangalia. Akiangalia mwanamume hata ifanikiwa. Sasa unaona wewe una mkasi unakasirika. Sasa hiyo inakuwa shida. Unapea ibilisi nafasi. Kwa hivyo una moyo wa kusemehea. Yesu Kristo tunaona ya kwamba alisulubishwa, na aliposulubishwa na akateswa, akatemewa mate, anasemaje? Anasema basi tuwafanyie nini hawa? Akasema wasamehe, kwa maana wajui kenye wanafanya. Hivyo na wewe sioni mwanaume kamili, sikiza kwa hapa, jumbe nalia wama sana. Sioni mwanamume kamili ako na akili timamu.